Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ningependa niwakaribishe katika sehemu ya pili ya fundisho la The New World Order. Na kuna Bible parallels tunaunganisha pale leo. Na tutarudi katika fundisho letu la Danieli, tuendelee mfululizo wa mafundisho yetu. Tunaomba. Mungu aishie mahala pa juu mbinguni, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu umekuwa nasi. Tutakapokuwa tunaingia katika fundisho hili, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, mapenzi yako yatimie katika Kristo. Nimeomba na hata kuamini, amina. Wapendwa, tuliangalia tukaona kwamba katika sehemu ya kwanza tukaona kwamba Joseph alikuwa anasimamia United States of America. Tukaona Farao alikuwa anasimamia system ya papacy na Misri ilikuwa inasimamia watu dunia yote. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Si mnaona manyumba zinajengwa kwa haraka sana. Wanataka ku make everywhere to be a city. Mahali watapeleka watu wakati wanawanyang'anya mashamba yao. Wanawaambia hapa sasa tuusie hii shamba, serikali inataka kufanya something about the climate. Tunataka kupanda miti hapa, tuuzie hii shamba na wewe tutakupea hii nyumba ukae hapa. Watu watolewe mahali wanapata fresh air, fresh water, na there is no yani mahali macho haitazoea kuona dhambi, waletwe mijini kama vile walifanya Misri. Leo ningependa tuzungumzie Mark chapter 6. Tuone Bible parallel lingine yenye iko pale na yenye inakuja kujidhihirisha siku za mwisho ambazo ni hizi. Na hiyo imeanza kutimia, maana tunaona akina Yohana, John the Baptist. Wacha nichenge hiyo hoja ya John the Baptist. Nataka nisome katika Mark chapter 4 verse 5. Nichenge hiyo hoja sasa tuone, muone vile iko katika kipindi chetu. Mark chapter 4 verse 5 inasema, "Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their father, lest I come and smite the earth with a curse." Mungu anasema, tazama nampeleka Eliya nabii kabla ijaja ile siku kuu ya nani? Ya Bwana. Naye atarudisha mioyo ya watoto kwa baba zao na mioyo ya baba kwa watoto wao. So huu ni unabii ulitolewa na Mark. Ulitimia kipindi cha kwanza katika Luka 1:17. Tuone nani alikuja katika roho ya Elijah. Katika Luka 1:17, Luke chapter 1 verse 17. Nataka nichenge hii mada, hii hoja, ndio tuweze kuona vile Biblia historia inajirudia. Luke chapter 1 verse 17 nasema, "And he shall go before him in the spirit and the power of Elijah." Mungu anaambia, malaika anaambia Zakaria kwamba yule mtoto atamzaa ataenda kwa nguvu ya Elijah na kwa roho ya Elijah. Ehe. To turn the hearts of the fathers to the children and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Alikuwa anamtengenezea Kristo njia. Na kabla Kristo hajarudi mara ya pili tena kutakuweko na Elijah, akina Yohana Mbatizaji. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni mapito njia ya nani? Njia ya Mungu. Au Elijah ama Yohana Mbatizaji ambao wameenda katika spirit of Elijah watakuja kuitengeneza njia kabla Kristo hajarudi. Sasa tunaingia katika Marko chapter 6 tuweze kujenga hoja pale. Mark chapter 6. Maana tunaona Yohana anahubiri. Na Yohana anapohubiri anakuja anamuonya Herode. Herode alifanya nini?
Herode alichukua mke wa mtu, alichukua mke wa brother yake Herodias. Yohana akamhubiria hiyo ni dhambi, wachana nayo Herode. Ikafika kipindi moja sasa, Herode akatumana Yohana Mbatizaji akawekwa gerezani. Nataka tuelewane na Yohana wa siku hizi ni akina nani? Ni sisi wana matengenezo, watu ambao tumekuja katika the spirit and the power of Elijah. Cha nisome kuanzia verse 21. Maana Herode aliogopa kumuua John the Baptist because alikuwa anajua kwamba hana hatia, he was a righteous man. Wacha tuanzie verse 21. And when a convenient day was came, that Herod on his birthday made a supper to his lords, his captains, and the chief estates of Galilee. Kwamba ilikuwa kipindi cha wakati wa birthday ya Herode. Akawaita akina nani? Watu wa kawaida? Hapana. Akawaita akina nani? Wakuu na wafalme wa dunia. Kawaita Herode anasimamia the United States of America. Hawa wameitwa the wealth men of the world. Na akina nani? The presidents of the world. Amewaita katika birthday. Amewaita katika party. Wajivinjari. Wamekuja kufanya nini? Kupanga vile wanafanya maneno. Wacha tusome. And when the daughter of the said Herodias came in and danced and pleased Herod, and when them that sat with him, the king said unto the damsel, Ask of me whatsoever thou willest, and I will give it to thee. Akaingia msichana wa Herodia akatumbuiza pale. Maana Herode amelewa katika mvinyo na wale wote waliokuwa pamoja naye wamelewa katika mvinyo. Herodia ni nani? System ya papacy. Maana Biblia inatuambia kwamba mwanamke wa Ufunuo 17 amebeba kikombe verse 3, verse 2 ambacho kimejaa uchafu na machafuko yake. Na amerefi, yani wacha nisome pale by the way. Tuone ni akina nani wamelewa. Kina Herode wamelewa. Inasema, with whom the kings of the earth had committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Wamelewa katika mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Herode amelewa katika mvinyo ya uasherati wake. Wafalme wa dunia wamelewa, na wale ambao wanarani economy ya dunia wamelewa katika mvinyo. Nani anaingia? Salome. Salome anasema hata mimi siwezi achwa nyuma. Salome ni nani? The Protestant churches, makanisa yaliyoanguka. Na party inafanywa wapi? Kwa nyumba ya Herode? Hapana. Nyumba ni ya nani? Herodia. Herodia. Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu huipomoa nyumba yake, bali mwanamke mwerevu huijenga nyumba yake. So party iko kwa nani? Kwa Herodia. Nani alitengeneza mvinyo? Mwanamke wa Ufunuo 17 ndiye ako na mvinyo. Amebeba katika mkono wake. Wafalme wa dunia wamelewa kwa mvinyo ya uasherati wake. So katika hapa tuko na John the Baptist ambaye anahubiri injili ya kweli. Tuko na Herode, United States of America. Tuko na Herodia, mwanamke Jezebel ama kanisa la Roma, mwanamke wa Ufunuo 17. Tuko na Salome, the Protestant churches, hata wao wanasema hawaachwe nyuma. Tuko na wafalme wa dunia. Tuko na matajiri wa dunia. Na hao matajiri wametoa utajiri wapi? Kwa huyu mwanamke. Ukisoma katika Ezekieli 16:33 kwamba tunajua kwamba makahaba, wanaume ndio huwapa makahaba zawadi, lakini katika huyu mwanamke yeye ndiye anawapa wanaume ambaye wanazini naye zawadi. So wamepata mali.
Hata Ufunuo 17 inasema wamepata mali, wametajirika. Nini inaendelea pale? Baada ya Herode kulewa, wafalme wa dunia kulewa na matajiri wa dunia kulewa, wanamuuliza Herodia, tukufanyie nini? Na mmeona juzi katika nchi yetu ya Kenya kumekuja na the inaitwa hii ya digital ID. President akaoda akina nani wakaitwa? Watu wa kanisa, viongozi wa kanisa. Katika the Kenya National Council of Churches ikaita viongozi wote wa makanisa yote. Ingia katika mitandao, angalia. Hata SDA they were represented there. Wakaambiwa hii kitu iko hivi, ni mzuri, ambia watu ni mzuri. Nao wakaanza kudance, wamelewa katika mvinyo ya mwanamke huyu wa Ufunuo 17, wamelewa katika mvinyo wa Herodia. Enda mwambie watu hii ni mzuri. Si walijitokeza waziwazi wakaambia watu ni mzuri. Salome akaingia pale kucheza. Makanisa yakaingia pale. Waambia ambia watu hii kitu ni mzuri. Haya. Baada ya Herode kulewa, wafalme wa dunia wamelewa na matajiri wa dunia wamelewa, wanauliza Salome, tukufanyie nini? Maana kichwa si haiko sopa, wamelewa kwa mvinyo. Mvinyo wa mwanamke kahaba, Ufunuo 17. Mvinyo wa kanisa Katoliki, wamelewa kwayo. Tunasoma, tunaendelea. And he sware unto her, whatsoever thou shalt ask of me, I will give it to thee and the half of my kingdom. Yaani anaambia Salome, chochote ambacho utaniuliza nitakupa wewe, hata nusu ya nini? Ya ufalme wangu. Je, Salome anataka ufalme? Tunaendelea. And she went forth and said unto her mother, what shall I ask? And she said, the head of John the Baptist. Akaenda. So mamaka alikuwa mbali? Hapana. So mipango yote ambayo ilikuwa inaendelea katika nyumba ile, nani alikuwa anaiongoza? Herodia. Mfano, turudi katika Elijah, wakati kipindi cha Elijah. Elijah anatoroka nani asimuue? Atoroke, anatoroka nani? Anatoroka Jezebel. Na katika Mount Carmel, Jezebel alikuwa pale? Hapana. Lakini mipango yote ambayo events zilikuwa zimepangwa na nani? Jezebel. Ahab ni USA. Jezebel, kanisa Katoliki, the papacy system, Protestant churches ndio wale walisimama pale, wanaabudu Mungu Baali. Na Elijah kasimama pale akasimamia kutetea Mungu wa Kristo wa kweli. So hata hapa Herodia hako nyuma ya pasia, lakini events zote zenye ziko pale ni yeye amezipanga. Hautaona Pope akitoka kimasomaso katika hizo mikutano, hapana. Bali nani wanaitana hiyo mikutano? United States of America ndio wanapanga. Hata makanisa wamesema hatuachi nyuma, lazima tu dance, maana wamelewa katika mvinyo. Sasa tunamaliza kusema. Akaenda akauliza mama yake, unataka nifanyiwe nini? Mama akasema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa nini anataka kichwa cha Yohana Mbatizaji? Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa amekataa ndoa ile, haikuwa halali. Kama vile tunakataa kwamba kanisa na serikali havifai kuungana pamoja. Anaona kwamba nyinyi ndio mnaniharibia. Oh. Sasa ile event ikafanya Yohana akakatwa kichwa. Na je, ni kweli USA itakuja kupea World Council of Churches nguvu ya kuwaua watakatifu? Ndio. Na World Council of Churches ipeane kwa mnyama? Ndio. Tunarudi katika Ufunuo 13. Yaani Biblia ni mzuri wapendwa, unaposoma katika Biblia unaunganisha. Hata wewe unafurahia. Wacha tusome katika Ufunuo 13. 13 tuanzie mnyama huyu mnyama wa pili ambaye ni USA anainuka from the wilderness. Maana anasema, nataka nianzie from verse 12.
And he exercised all power of the first beast before him, and caused the earth and them which dwell there to worship the first beast whose dead wound was healed. Atawafanya wote wakao chini ya dunia USA kumwabudu mnyama. Kwa njia gani? Verse 13. And he doth great wonders, so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight of men. And he deceived them that dwell on earth by the means of those miracles which he had power to do in the sight of the beast, saying to them that dwell on the earth that they should make an image of the beast. Watengeneze sanamu ya mnyama ambayo ni World Council of Churches, Salome. Which had the wound by a sword and did live. And he had power to give life unto the image of the beast. Akapeana nguvu na mamlaka katika muunganiko wa makanisa. Na muunganiko wa makanisa ukafanya nini? That the image of the beast should both speak and cause that many will not worship the image of the beast should be killed. Kwamba wale wote ambao hawataabudu sanamu ya mnyama na wauawe. Akafanya wakuu, matajiri na maskini, walio huru na wafungwa, wote kuwekwa alama ya mnyama. And that no man might buy or sell. Atakapopewa nguvu, atapeana kwa mnyama. Salome ameambiwa unataka nini? Wacha niende ni consult mama. Mama, unataka nini? Kichwa cha Yohana Mbatizaji. USA ikapeana nguvu kwa sanamu ya mnyama, World Council of Churches, Salome. Akahitaji nini? Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Si hata pia kipindi chetu ni nini tajiri? Vichwa vya watakatifu watauawa. So wapendwa, natumai mnaona hii mambo vile inaunganika na kipindi chetu. Ilifanyika pale na inakuja kufanyika. Herode, USA. Salome, Protestant Churches. Muunganiko wa makanisa. Hata wao wanasema hata sisi hatuachi nyuma. Hata sisi tunataka kudance. Wamekuja kudance pale to the music. Hawaachi nyuma, wanaambia watu digital ID ni mzuri. Na digital ID ni nini? Ni mipango ya UN kujua kila mtu ako wapi. Kuchunguzwa everywhere uko wapi. Hadi umeona watoto wadogo ndio wanakuja kuwekwa. Wakati Bill Gates amekuja Kenya. Watoto wadogo, mbona watoto wadogo? Na they want to depopulate Africa. Not only Africa but the world. So wapendwa, usidanganyike. The new world order is before us. Na hiyo ndio italeta the National Sunday Law. Salome already washa dance. Kitu imebaki ni kichwa cha Yohana Mbatizaji kuhitajika. Hiyo ndio imebaki. Maana mipango ya ku affordable houses ndio hii. Ndio hizi zinaendelea kujengwa, tunaziona mimi na wewe. Ndio hizi zinaendelea kujengwa. Angalia serikali siku hizi ndio inataka fertilizers mnapewa, zimeharibu our lands, zimeharibu. Sasa hii mazao hatuvuni. Wanaharibu ndio wakuje kutuambia wao ndio suluhisho, watupe seed zao. Kama vile huko Misri Joseph walipeana za serikali. Na tuliona mashamba yote yalikuwa ya nani? Ya Farao. Vile yatakavyokuja kuwa mashamba yote yatakuwa ya nani? Ya serikali. So wapendwa jameni, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka, saa hii ni kipindi cha kuamka kutoka usingizi. Tutakuja tukiendelea kuleta mafundisho mengine mengi, maana Mungu ametujalia hekima. Mungu ndiye anapeana hekima ili kwamba tuweze kuelewa ni kipindi gani cha historia ya dunia tunachoishi. Mambo yote yanatimia before us. Mungu akapate kuwabariki wapendwa, msiwe watu wenye mko ignorant. Maana majina nayo itakuja we are mere alarmists. Tumekuja kuogopesha watu, lakini hatukuitwa kwa roho ya uoga bali ya ujasiri. Na hatujaleta hii mambo ili kwamba wapendwa tuweze kuogopa ama mupate kuogopa, bali muweze kuwa dhabiti katika imani, mjue dunia inatoka wapi, inaenda wapi na inaelekea wapi. So the climatic change hata Yesu alituonya katika Mathayo 21 Ukianzia mstari wa 25 kwamba mtaona ishara katika jua, mwezi na nyota na bahari na katika anga. Lakini verse 29 anatuambia tukiona haya yote mataifa wao watashangaa, bali sisi tuinue macho yetu juu, maana wokovu wetu umekaribia. Kristo yu karibu milangoni. So wapendwa, endeleeni kusoma Biblia yenu. Mungu akawajalie mkaendelea kuona nuru ndani ya Biblia, maana Biblia siku zote inaonekana kuwa mpya. Unasoma leo, ukisoma kesho unapata nuru mpya katika Biblia, maana Roho ndiye anatufungulia sisi. Maana sisi tu wadhaifu, katika unyonge wetu hatuwezi. Mungu atusaidie tusiwe watu wenye kiburi, atusaidie tuwe watu wa kukesha na kuomba, watu ambao tuko sober and vigilant, maana tutajua adui akicha. Tuendelee kuonya watu, maana Mungu katika Ezekiel 33 ametuweka tuwe watchmen of Zion. Tukiona jambo tuweze kuonya watu ili kwamba watu watoroke kwalo, wasije wakaangamia, bali waweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Tuambie watu watubu, tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Namaliza nikisema kwamba sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Yesu akasema mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Hii ndiyo kipindi tunaomba Mungu ambaye ni mwenye mavuno atume wavunaji wengi, maana mavuno ni mengi bali wavunaji ni wachache. Mpendwe, kuwa katikati ya wavunaji, saidia kufanya kazi, maana wana wengine waokoeni katika moto. Onyeni watu, waambie wakimbie toka Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Endelea kusapoti kazi ya Mungu katika maombi na sala. Endelea kusapoti kazi ya Mungu kwa kuhubiria wale ambao uko pamoja nao. Na endelea kuombea watumishi wa Mungu ili kwamba kazi ya Mungu ikapate kuendelea, maana mavuno ni mengi na wavunaji ni wachache. Ningependa tu kabla tuchaomba tuweze kuombea wenye ni wagonjwa, Mungu akawaponya. Wenye ambao wako na mahitaji mbalimbali, Mungu akapata kuwakirimia, bali tunaacha mapenzi ya Mungu yatendeke. Tunaomba. Mungu aishie mahala pa juu mbinguni, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa sababu ya wakati huu. Mfalme, matukio ambayo yanatukia, asante kwa sababu umetupea hekima na umeendelea kutufunulia zaidi. Mfalme, tunaomba utulinde, utusaidie tuwe wajasiri katika imani na tuweze kuongezeka katika imani. Katika udhaifu wetu tunaomba uwe ndiye nguvu yetu. Ambao ni wagonjwa tunaomba ukaseme neno moja tu na watapona. Ambao hawana kazi tunaomba wafungulie milango zaidi mno, uweze kuendelea kuleta watumishi wao katika shamba hili, maana mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Endelea kuwa nasi na mapenzi yako yatimie katika Kristo, nimeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, natumai mmeweza kubarikiwa. Mungu awe pamoja nanyi. Mungu awe pamoja nanyi na azidi kuwatenda mema. Barikiwa.